Kadri siku zinavyozidi kwenda, miezi kusogea na miaka kuyoyoma, ndivyo ambavyo hata mionekano yetu pia inazidi kubadilika. Hata wewe unayenisikiliza hapa, ulivyokuwa mwaka jana sivyo ulivyo sasa hivi. Pengine kuna mabadiliko makubwa ambayo unayaona. Of course, licha ya kwamba age inaongezeka ama miaka inaongezeka, lakini unaweza ukajikuta uko vile vile pengine, yani umri tu ndio umeongezeka, lakini kimuonekano pengine uko vile vile ulivyokuwa, sura yako vile ni hivyo, labda tu kuna baadhi ya vitu kutokana na ukubwa, kukua kiukubwa, kwa hiyo hata akili inakuwa inatanuka. Hiyo pia ni moja ya mabadiliko. Ama kimavazi, unajua mwaka jana nilikuwa navaa kishamba, lakini mwaka huu niko hivi. Kwa hiyo unajikuta mwenyewe unabadilika kutokana na vile ambavyo una adapt ama unavyopiga hatua nyingine na kukutana na vitu vipya zaidi. Na mara nyingi sana wapo ambao wakibadilika, umri unapoongezeka na sura zinabadilika, hao watu wapo, unajua. Lakini kuna wale watu wengine ambao unaweza umri ukaongezeka lakini wao wakawa pale pale. Inategemeana na lifestyle, inategemeana na aina chimbuko lenu likoje. Kuna wengine hawazeekagi haraka, yani mtu akija hapo ana miaka 50 ama ana miaka 40 na ngapi, ukimwangalia unaweza ukasema jamani, mbona kama ana 20 na ngapi? Lakini ipo siku tu sura yako inakusaliti, ipo siku uzee ukija huko ndio utajua ujue. Sasa ndicho ambacho kimemkuta Zarina Hassan. Watu wanasema jamani, Zari uzee unakuja kwa kasi ya 4G. Yani sasa hivi hana kificho kabisa, akitabasamu akikaa tu kwa kujisahau, basi mtu akamnyapia akamchukua picha pale, basi unaona kabisa namna ambavyo anazidi ama anaanza kuzeeka zeeka. Of course sio kuzidi, kwa sababu kuzidi ni kwamba alikuwa alafu sasa hivi anaongezeka, ila unaona kabisa dalili za uzee. Unajua uzee ukija, yani hata ukicheka sometimes unaonekana kama unalia. Kuna muda fulani hivi mtu akikunyaka hivi kwa bahati mbaya, unaona kabisa huyu mtu jamani, mbona mambo yamekuwa hivi. Wengine wanadiriki kusema hata sasa hivi hata Mama Dangote anampita. Afa Mama Dangote yeye ametoka uzeeni afu anakuja ujanani. Mama Dangote, sijui ni kwa nini, sijui unanielewa ninaposema hivi. Nasema hivi kwa sababu Mama Dangote kipindi kile anaanza maisha na mtoto wake Diamond Platnumz, ukiangalia kipindi kile Diamond yupo kwenye mahusiano na Wema Sepetu, ukimwangalia mama huyu jamani, ndio kipindi kile alizeeka zaidi. Yani kile kipindi ndo alizeeka, mama alikuwa kabisa uso wake hauna nyama kabisa kabisa, yani ukimwona hivi jamani, Mama Dangote. Lakini sasa hivi tangu mwaka 2019, 20, 21 na mpaka sasa hivi 22, unamuona mama ni mama, shavu ni shavu, akivaa nguo mwenyewe vile anavyojipendaga, mpaka kuna muda watu wanamwambia yeye, mama jamani, mbona wewe ushakuwa mtu mzima? Lakini yeye anakuambia hebu niacheni. Yani kuna ile hali fulani vile ya kuringa, niacheni kwa sababu nilipotoka napajua, hata kama pesa nimeanza kuzila ikiwa uzeeni, lakini hebu mniache. Kwa hiyo tunajua kabisa umri wa Mama Dangote na alivyo sasa hivi. Ukimfuma siku amepaka makeup au ametengeneza nywele vizuri ndio utajua ujui. Lakini kwa Zari sasa miaka aliyokuwa nayo, alafu na namna ambavyo sura inavyoanza kumsaliti hivyo, unaona kabisa ni mambo ambayo yeye jamani, mbona kama yanakuja kwa kasi. Japokuwa yeye mwenyewe alisema huwezi ukazuia uzee, uzee huwa haubishi hodi, ukitaka kuja unakuja tu, lakini sio kitu ambacho kinamzuia yeye kujiweka vizuri, eti kwamba nimezeeka ama umri umeshaenda eti ndo niache kupaka lipstick, niache kujimake up, niache kufanya mazoezi, niache kufanya diet. Hapana. Zari alisema iko kitu hatukuja kukifanya. Kwa hiyo tutarajie tu, hata kama uzee unakuja, hata kama umri umeshakimbia, lakini tujue tu kwamba tutaendelea kumuona Zari akitubamiza vile vile. Na sometimes unajua kukiwa na pesa uzee wote unakuwa unakimbia. Yaani pesa ndio kila kitu, unafahamu. Yaani pesa zile kama Zari singekuwa na pesa sijui kama tungemwona hivyo alivyo. Japokuwa Zari ana urembo wake wa asilia, sababu ukimwangalia katika miaka ya nyuma na sasa hivi unaweza ukasema kalikuwa karembo kweli kweli, na mpaka sasa bado ana urembo wake. Kwa hiyo angekuwa na pesa hata kama hana yani angekuwa na pesa na asingekuwa nazo bado urembo wake usingeisha. Lakini pesa huwa inamfanya mtu aweze kuimarika zaidi. Pesa jamani, mtu hata akiwa single mother unadiriki kumuita yani superwoman kwa sababu pesa zipo. Yani wewe unamhitaji single mother kwa mfano. Yani mwanamke akiwa na pesa, na kwa vijana wengi wanavyopenda kulelewa, ndio maana wengine wanajiuliza hivi jamani, nyie vijana wa miaka 25 ambao mnamdate Zari, hivi huwa mnajitakia nini? Kuna future hapo? Yes, yani wewe 25 unaenda kudate na mwanamke wa miaka 50 ama miaka 45, miaka 42, unategemea nini? Kwamba utapata watoto hapo ama kwamba ni nini? Yani ni kitu gani ambacho unakifuata hapo? Lakini huwa ni pesa. Yani ukiwa na pesa, mwanamke ukiwa na pesa, ukiwa na shepu, licha ya kwamba una miaka 50, jua kwamba tayari.
Hivyo vibenteni vitakuja sana tuna havitoweza kukataa kwa sababu wanajua kabisa kwamba pesa zipo. Kwa hiyo kasoro zote weka pembeni, hata kama ulikuwa unapondwa vipi bana, hata kama ulikuwa wanakusema vipi, hapo ni kwamba watanyamaza kimya, yani watanyamaza kwa sababu pesa zipo na mambo mengine kama hayo. Yani pesa, nasema pesa plus chura, basi hapo utapendwa mpaka basi. Kwa hiyo hata Zari pia watu ambao wana date nao mnajiuliza ni kwa nini wakati ana umri mkubwa wala ana umri mdogo. Vijana wengi sana wanapenda watu wa hivyo. Yes, na ndio maana wanaendelea kuwako hapo. Sasa sijui huwa wanafikiriaga huko mbele ama ni vipi, au wanajua tu hapa ni kwa mpito, then kuna mwingine huko, kwa sababu watu wa hivyo dhani kama wanakuwa wanamdate mtu mmoja tu. Kuna vijana wao wengine huko ambao wamewaweka kwamba hapa niko kwa mpito tu, nikitoka hapa naenda kwa mtu fulani, pengine ndo nitafunga naye ndoa ama ni vipi, na maisha mengine kuendelea. Kwa hiyo Zari kuna video fulani hivi ambazo ameziweka Snapchat siku ya leo, yuko na huyo boyfriend wake na location yake jamani inasoma Kampala. Zari siku hizi amekuwa na ruti sana ama na safari za mara kwa mara kule Kampala, Uganda. Sijajuaga anaendaga kufanya nini, lakini kwa kuwa ndiko anapoishi bebe wake basi ndio hivyo. Yani safari haziishi. Mimi nilijua mara ya kwanza yuko zake South Africa, lakini kumbe wako Uganda. Ukimwona tu na bebe wake basi wako kule Uganda. Siku hizi yani South Africa kaiko sana, naelekea hata watoto wanamisi kweli kweli. Kwa hiyo kuna hiyo video ambayo amevaa mavazi hapo, Zari amevaa zake ile nini wanaita baibui, mwanaume wake amevaa kanzu. Zari jamani, ukimtazama unaona kabisa kwamba mashavu kuna namna fulani hivi na hivyo yanaungoja uzee kwa hamu sana. Kimtazama hata akicheka ama nini, yani kuna vitu ambavyo vinakataa kabisa. Sijui hata afanye nini, lakini watu wanasema mbona Aunty Ezekiel yule pale, lakini bado unamuona mbichi mbichi. Yani hata ukisema na miaka 40 pengine ameshafikisha miaka 40 huko unaweza ukakataa. Mama Dangote yule pengine sasa hivi pale anaikaribia 50, lakini unamwona alivyo. Kwa nini sasa Zari anazeeka mapema hivi? Yani sawa sio mapema, lakini kwa miaka 40 na ngapi? Unajua kuna mwanamke mwingine hata miaka, mfano mimi, tutolee mfano mama yangu tayari ana miaka 50 sasa hivi. Lakini ukimtazama hivi jamani, mpaka unasema natamani hata na mimi nikifika age kama ya mama yangu basi nisiwe mashavu yamedondoka. Sijui ni wale wa zamani, yani sijui walikuwa wanakulaga vitu gani wale jamani. Yes, no maana hata sasa hivi unaona tunawahi kuzeeka haraka, sio kwa sababu gani, lakini Zari sasa watu wanamwambia umri wa miaka 42 sio wa kuzeeka hivyo. Mbona sasa kama unaanza mapema, mbona wapo ambao tunafahamu wana umri mkubwa alafu mashavu bado, unaona ukiangalia wana zile sura zao bado zinazidi kulipa. Sasa kwa nini Zari unataka kutufanyia hivyo? Unaona, japokuwa sio yeye, ila vitu tu vikiamua kugoma basi vimegoma, lakini sidhani kama kuna kitu ambacho kinashindikana. Zari bado anajikubali, anajiamini kwamba yeye sio mzee. Japo uzee ukija umekuja, lakini hakitomzuia yeye kufanya kitu. Hata kama utakuja bado atadate na vijana wadogo. Yes, bado ataendelea kutumia pesa ama bado ataendelea kufanya kuvaa vizuri, kama masajari pengine naweza kaongeza hata kama akiwa mzee na mambo mengine kama hayo. Je, wewe tayari umeshagundua kitu kama hiko? Pengine Zari ni kwao ndivyo walivyo hivyo, nafahamu na chimbuko pia kule ulipozaliwa mkoje mkoje. Kuna wengine yani uzee wao mpaka kuja sura kukunjamana ni miaka 50 60 nao. Kuna wengine wanaanza mapema kweli kweli. Sasa sijajua kwa Zari upande wao ni vipi, na ndio maana ameanza mabadiliko haya mapema akiwa na miaka, mwaka huu hapa Zari ana miaka mingapi hivi? Ni 42 ama 41? Birthday yake ni kesho kutwa, mwezi wa 9. Mwezi wa 9 kuna tarehe 23 hivi Zari anaongeza mwaka mwingine. Ni mwaka wa 41 kama sio 42. Sasa kweli ndo iwe hivi. Anyway, hebu achilia comment yako hapo niambie. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kukaa karibu na sisi. Sina la ziada, ni